Hello guys, mambo vipi? Karibu tupike. Na leo nimewaletea pishi zuri kabisa la samaki, na samaki huyu tutaenda kumchoma katika oven. Hatua ya kwanza, utahakikisha samaki wako umemsafisha vizuri, na baada ya kumsafisha utatumia taulo za jikoni kumfuta. Hakikisha amekauka vizuri, hana maji kabisa. Na baada ya hapo, hatua itayofuata tutaenda kumkata samaki wetu kusudi tutakapomweka viungo apate kuingia viungo vizuri. Tutamkata kama hivi ninavyofanya. Upande huu tutamkata mistari mingi, tutamgeuza upande wa pili, hatutamkata mistari mingi, tutakata kiasi tu hivi. Na baada ya kumwandaa samaki wetu kama hivyo, nitaenda kuwaonyesha viungo ambavyo tutavitumia. Tutatumia viungo vikavu, na kiungo cha kwanza itakuwa ni chumvi, tutatumia curry powder, tutatumia turmeric powder, tutatumia black pepper, tutatumia garlic powder, tutatumia pia na paprika. Bila kusahau viungo hivi tunaviandaa sisi wenyewe, kwa hiyo unaweza kutupigia ukajipatia viungo vyako kutoka Mswahili Kitchen. Lakini pia tutakuwa na mboga mboga ambazo tutaenda kumnogesha samaki wetu. Hapa tuna karoti, utakata utakavyopenda, tuna kitunguu maji na tuna hoho za rangi tatu. Hapa kuna ya kijani, kuna ya njano na nyekundu. Tuna viazi, nimekata tu size ndogo ndogo, na bila kusahau tutatumia limau, utakata slice kama hivi. Pia tutakuwa na vipande vya tangawizi mbichi. Baada ya kuweka viungo vyetu kama hivi, tutaenda kuvichanganya vichanganyike vizuri kabisa. Samaki wetu leo tutamchoma kwa kutumia viungo vikavu. Kama unapenda pilipili unaweza kuweka chili flakes au unaweza kuweka chili powder, ni wewe tu na uamuzi wako, ila kwa kuwa mimi nitatumia hapa ndani na mtoto ndio maana sijaweza kuweka pilipili, ila unaweza ukaweka pilipili ikaongeza ladha. Baada ya kuchanganya viungo, tutachukua baking tray yetu ambayo tayari tumesha iandaa, tumeifunga na foil, kisha tutaenda kuipaka mafuta kidogo. Unaweza ukapaka mafuta tu ya kawaida au ukatumia ile spray, ukaspray foil yako vizuri kama hivyo. Na baada ya hapo tutamchukua samaki wetu. Hakikisha mikono yako ni misafi kabisa ili upate kuchanganya viungo na vipate kuingia vizuri kwenye samaki. Tutamweka samaki wetu hapo, kisha tutaanza kummiminia viungo juu. Tutamiminia viungo. Hakikisha unaweka viungo vinaingia mpaka zile sehemu ambazo tumezichana, na ndio maana nimesisitiza hakikisha mikono yako ni misafi na uwe makini ili usipate kuchomwa na miba ya samaki. Tutamgeuza upande mwingine nako tutampaka viungo vizuri. Baada ya hapo tutachukua viungo vingine tutamweka mpaka ndani ya tumbo huku. Hakikisha viungo vinaingia vizuri mpaka ndani ya tumbo. Na baada ya hapo sasa ya kumpaka na kuhakikisha kwamba ameshika viungo vizuri kila sehemu, hatua inakayofuata tutachukua kipisi cha limau na tutamweka huku tumboni, ndani ya tumbo la samaki. Tutachukua na zile tangawizi tutaziweka pia humu ndani ya samaki wetu, na baada ya hapo tutachukua zile mboga mboga zetu, ambapo hapa kuna viazi na hivi vitu vingine, na tutaviweka huku pembeni ya samaki kama hivi unavyoona.
Unaweza kutumia tu chochote kile unachopenda wewe. Unaweza kuweka tu mboga mboga peke yake, sio lazima na viazi. Na baada ya hapo tutaenda kunyunyuzia hizi mboga mboga vile viungo vilivyobaki. Tutanyunyuzia vizuri kabisa vyote vipate, kusudi vipate kuwa na ladha nzuri. Baada ya kumaliza kuandaa kila kitu kama unavyoona, hatua itakayofuata tunaenda kumchoma samaki wetu. Jiko letu tayari tulishali preheat. Tutatumia moto wa 200 na tutamchoma samaki wetu kwa dakika 20. Utaangalia tu wewe na ukali wa jiko lako. Utatumia dakika 20 kumchoma samaki wetu.
Baada ya dakika 20 tutaenda kumtoa samaki wetu, atakuwa tayari. Tutamtoa kama unavyomuona yuko tayari kabisa. Na hatua inayofuata tutatumia ketchup ambayo ni chili flavor. Tutamiminia juu ya samaki wetu kama hivi. Tutampaka samaki wetu vizuri. Tukishampaka vizuri, tutamgeuza na upande wa pili. Baada ya kumpaka ketchup, tutamrudisha jikoni tena kwa sekunde kama 30 hivi ama dakika moja, alafu tutamtoa. Kama unavyoona samaki wetu yupo tayari. Unaweza kula na chakula chochote, wali, ugali, viazi. Uamuzi ni wa kwako. Tutaenda kuonja jamani, tuone samaki wetu ameiva vizuri au la. Kama unavyoona jamani, ameiva vizuri samaki wetu, yani ni mlaini. Jamani, samaki wetu ameiva vizuri, yani ni mtamu, ana ladha ya pekee yake, amekolea viungo vizuri. Natumaini pia mtajaribu na mtaenjoy recipe hii, lakini kwa kuwasisitizia usiache kupita bila kucomment, kulike na kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mswahili Kitchen TZ. Karibu sana. Pia tunayo group la WhatsApp, link iko kwenye bio yetu ya Instagram. Unaweza kujoin ukawa unajifunza vitu mbalimbali pamoja nasi. Karibuni sana.